Kwa niaba ya mashabiki na wanachama wapenzi wake, uongozi wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam umeomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufuatia uharibifu uliofanyika katika uwanja mkuu wa taifa jijini Dar es Salaam. Huyu hapa ni afisa habari wa Simba Haji Manara.
Kwa mara nyingine na kwa uzito mkubwa sana, Rais wa klabu ya Simba, kamati ya utendaji ya klabu ya Simba, sekretarieti ya klabu ya Simba, benchi la ufundi na wachezaji wa klabu ya Simba, wanachama na washabiki wa klabu ya Simba wanaomba radhi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupitia kwa waziri wetu anayesimamia au mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Nape Moses Nnauye kwa kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya washabiki wetu kwenye mchezo wa tarehe 1 Oktoba dhidi ya Young Africans ya Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, klabu hiyo imeteua na kutangaza kamati mpya ya mashindano ambayo itafanya kazi pamoja na kamati ya utendaji katika uratibu wa mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi. Huyu hapa tena Haji Manara.
Mwenyekiti wa kamati hiyo atakuwa Bwana Musle Arruwai akisaidiwa na makamu wawili. Wa kwanza ni Alhaji Hassan Othman Hassan maarufu kama Hassano, ndio makamu wa kwanza wa mwenyekiti wa kamati hii. Wa pili ni Bwana Mohamed Nasor.